Hello, hello, ladies and gentlemen, it's Valma speaking right here, and are tuning to my channel, Valmovich. Alright, so nataka nielezee kidogo what the hell is binary options. Binary options ni nini hasa? Kama ushakuwa online unasikia watu wana trade binary options, binary options na hujui what the hell is binary options. So hii video ndo nataka nielezee kidogo binary options ni nini, kwa sababu watu wengi hawajui binary options ni nini. So let's start by googling. That's the first thing you have to do. Kitu cha kwanza, just go, what is binary options? Na ukishuka chini hapa inasema binary options is a financial option in which the payoff is either some fixed monetary amount or nothing at all. Or nothing at all. Yani hapo ni una win yote au una lose yote. Win yote au it's a binary option, financial option in which payoff is either some fixed monetary amount or nothing at all. The two main types of binary options are the cash or nothing binary options and the asset or nothing binary options. So kwa kifupi tu ni kwamba unakuwa una predict market price. Binary options ni kwamba una predict market price movement, kama itapanda juu au itashuka chini baada ya muda fulani. Na prediction yako ikiwa right, you make money. Prediction yako ikiwa wrong, you lose money, na maisha yanaendelea kama kawaida. So kwa kifupi ni kwamba tu mtu akikuuliza what is binary options au wanafanyaje, wana trade binary options, ni kwamba tunaweza kumwambia wanakuwa wanafanya price prediction, kama price itapanda juu au itashuka chini baada ya muda fulani. Ni kama forex trading. Forex trading is the same thing. You're trying to predict where the price is gonna go after some time. If your prediction is right, you make money. If your prediction is wrong, you lose money. That is binary options kwa kifupi. Na yani ndio basically ndio what is it do. So ukitaka trade binary options, sasa kitu ambacho kinachofuatia baada ya hapo, baada ya kujua hiyo ni basically just what is it, ni kwamba unakuwa una predict price movement, kama itapanda juu au itashuka chini baada ya, kama hapo unavyoona, this is the price movement inaendelea, it's gonna go up and down, go up and down, up and down. Price movement ndio hizi, ina sehemu tatu, inaweza ikapanda juu au ikashuka chini au ikawa in the level, same situation, level moja. So wewe kazi yako ni kuwa kufanya prediction, baada ya muda gani itapanda juu, baada ya muda gani itashuka chini, na that's how it's gonna happen. That's how it's happening. So ukitaka kutrade binary options, you inabidi ufungue account kwa broker au na brokers ambao ndo wanafanya everything is possible online, kwa sababu zamani watu walikuwa wana trade mpaka uende sehemu broker, mpaka uende utembee uende kwa broker huko Ulaya and all that stuff. Ila kwa sababu sasa vitu vinafanyika online, everything online, so it's possible to make money and trade while upo sebleni, unakaa sebleni una trade and life moves on. So ukitaka kutrade kwanza inabidi ufungue account kwa broker, na kwa hapa Tanzania na mimi mwenyewe wanatumia sana IQ Options. IQ Option imekuwa muda mrefu sana, ila ukija online over here and we do everything, unajua kila kitu lazima ufanye googling and all that stuff. Kwa ukija kwa utakaje kusearch tu binary options brokers, watakuja wengi sana, watakuja wengi sana, watakuja wengi mno, wana matangazo yao and all that stuff and all that stuff. Let's check it out, this one, best binary option trading brokers kwa hapa 2018. Wapo wengi wazuri. Cha muhimu sana kabla hujafungua account inabidi uhakikishe kwamba broker amekuwa verified and regulated na anafanya kazi vizuri na ana pay out, kwa sababu brokers wengine wana make money after ukisha make money, ukitaka ukirequest withdraw wanaanza kuleta mbwembwe, wanataka kutumia hela zako. So the very very first thing inabidi kwanza uhakikishe kwamba broker yupo verified na yupo regulated na unaweza ukatoa hela zako ukisha make some very good profit. Acha anaanzia wapi? Mbona simuelewi? Oh, okay. Okay. Unaona hao wote ni brokers ambao wako vizuri. Huyu hapo binary options auto trade IQ option ni 24. Oh shit. 24 options alikuwepo na yeye alinaona, lakini siku hizi kaacha. Hilo yuko vizuri na yeye bado yumo. Naona Binary Mate na yeye namuona yuko vizuri.
Unaona hao ni brokers ambao wapo wengi sana, wapo wengi brokers wengi ambao wanafanya kazi. Ila kwa sasa hapa Tanzania sana sana watu wengi naona wanatumia IQ Options. IQ Option ndio broker ambaye mzuri sana ambaye anafanya kazi kwa muda mrefu. Hapo mzee highlight zote. Oh yeah. Hapa ndo zipo nyingi naona. Kuna IQ Options, kuna 24 option, kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo Olymp Trade. Aha, kushuka chini hapo kuna hiyo Binary Cent, na ipo Binary Mate kitambo sana. Expert Option, Expert Option na hii ni mzuri sana, namuona watu wanafanya fresh sana. BitSwiss, kuna mwingine nani hapa chini? Binary.com, huyu naye yuko vizuri, watu wanatumia sana. IREX, IREX is amazing. IREX nishawahi kutumia naye yuko fresh sana. Kwa hiyo hizi ni top top brokers ambao watu wanatumia ku trade kutumia binary options. So ukitaka ku trade binary options, kitu cha kwanza ndio hicho, unabidi ufungue account kwa broker. Ukishafungua account kwa broker, that's when you unaweza kutrade. So mimi natumia IQ Option and the IQ Option broker na hii inafanana kama hivi. This is how IQ Option inavyoonekana. Price ndio hiyo hapo, market movement ndio hizo hapo, tuna trade financial markets kama currency, Euro USD, AUD CAD, USD JPY and all that stuff. Hizi ni currency mbalimbali ambazo hata ukienda kwenye bureau de change unazikuta hizi. So hizi ndio tunazo trade, unajaribu kupredict price itapanda juu au itashuka chini baada ya muda fulani. After that, prediction yako ikiwa right, you make money. Prediction yako ikiwa wrong, you lose money. So kwa mfano kama hii hapa, let's just roughly, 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 roughly. Hapa nafanya roughly tu. Let's say price, I'm thinking price inaendelea inazidi kwenda juu kwa sababu kuna kama ka trend fulani hapa nakaona. Let's say itaisha ndani ya saa moja, sasa dakika 30. Kwa ndani ya dakika 31 hii price itapanda juu ndani ya dakika 32. Let's see how it's gonna go. Boom. And we wait for the price to finish. So that is what is going to happen. Kama hii trade ikiwa right ikaenda juu na make 88 cent. Oh my goodness, it's going down. 88 cents. Kama ikiwa wrong na lose dola yangu moja yote, lakini account ilikuwa na 600 hapa, sasa hivi unaona imebaki na 599. Kwa hiyo nakuwa bado nina balance nzuri ya kutrade tena na tena na tena and move on. So ni kitu ambacho ni ambacho kwa kweli kabla ya kuanza kutrade inabidi ujifunze jinsi ya kutrade. Na hapo ndipo shule inapoanza. Watu wengi wanataka kutrade, waanze kutrade lakini hawajui how to trade, kwa sababu kuna kazi nyingi kubwa sana kwenye upande wa kutrade. Kujua kutrade what is happening, kujua what is binary options, hicho ni kitu cha kwanza. Ushajua what is binary options, or you are predicting the price market is going to go up or down. Okay, so kitu kinachobakia ni kwamba unajuaje price itapanda juu au itashuka chini. Wow, hii kweli hapa nimeingia chaka tu, ila kwa sababu nilikuwa nafanya roughly, sijasoma chart and all that stuff, that's what's gonna happen. So this is how ukiwa lose, ukilose kama hivi, huu ni mfano mzuri. Ukilose kama hivi trade yako unakuwa umelose $1 kama ilivyo ulioweka hapo tu, sio kwamba balance yako yote unakuwa umelose. That is a very very loss one. So that is what happening. Kama ukiona price imepanda juu, inahisi panda juu, una press hiyo call. Kama ukiona price inapanda chini, una press put and then you see how it's gonna go. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo unavyofanya, ndio trading inavyofanya kazi. So kitu kinachobakia sasa hapa ni kujua jinsi utajuaje price itapanda juu au itashuka chini baada ya muda fulani. Hapa ndipo kazi kubwa ilipo. Utajuaje price itapanda juu au itashuka chini baada ya dakika moja, baada ya dakika mbili, baada ya dakika tatu? Kwa sababu trading sisi binary options kuna unaweza ka trade kwa baada ya dakika 5, baada ya nusu saa, baada ya dakika nusu. Hapa kuna time, baada ya dakika saa 10 na dakika 45, saa 10 kamili, saa 10 na robo, saa 10 na nusu, 11 na nusu. Kwa hiyo unakuwa unafanya prediction, unajua baada, unaweza kusema okay, kwa hii price ilipo hapa, naweza nikasema inaweza kawa chini baada ya dakika, ikifika saa 10 na dakika 45, beautiful win over here, beautiful win. Ikifika saa 10 na dakika 45 hii price inaweza ikawa juu, inaweza ikawa ikiendelea kuwa chini. Okay, let's press put. Na press put, alafu nasubiria, unaona zimebaki kama dakika 11, tuangalie kama kweli price itakuwa chini baada ya dakika, ikifika dakika saa 11 dakika 45, that's what's gonna happen. Kwa hiyo unaweza ukatrade kwa dakika nusu saa, saa moja mpaka dakika moja. Ila sasa changamoto inapokuja hapo, utajuaje price itapanda juu au itashuka chini baada ya hizo dakika ambazo unataka kutrade mwenyewe? Na hapo ndipo kuna kitu huwa tunakiita reading markets.
Aka kusoma chart. Kuna kitu kinaitwa chart movement. Hizi hapa ndio chart ambayo unatakiwa ujifunze kuisoma hii chart na kuelewa what the hell is going on. Ukishajua kusoma hii chart hapa, ndiyo inayokuelekeza, ndio inachokufanya wewe uweze kujua price itaenda wapi baada ya muda fulani. Na hapa ndipo shule inapoanza. Kuna chart mbili za aina mbili. Kuna watu wengine huwa wanatumia MT4, MT4, kuja hapa search MT4, search MT4, ukishuka chini hapa unaona hizi MT4. Hii MT4 ndio ambao watu wengi sana naona wanaitumia, ambao ni software una install hii software kwenye kompyuta yako and this is where you can get all your charts. Hapa chart ndio zote zinapatikana humu and you place your trade. Ndo nzuri za kusomea chart. Wengine hata watu wa forex ndio wanatumia hizi, ila kwa mimi huwa sipendi kutumia hii kwa sababu naona kama sometimes inakuwa sio nzuri ku zoom out and all that stuff. Kwa hiyo mimi natumia TradingView, tradingview.com ndio wana chart nzuri sana kama unavyoona, it looks so amazing. Unaweza ukaizoom out and all that stuff, una zoom out, so amazing. Chart unaiona very clear, unaweza ukaizoom zoom zoom mpaka chart, mpaka candlestick unaiona iko hapa. Umeona? Pia kuna indicators nzuri sana za kutosha, indicators zingine ambazo hazipata kwenye MT4. So huwa napenda kutumia hii hapa, lakini so choice ni yours. Unaweza kama ufanye utumie moving average, utumie chart gani. But jinsi ya kujua chart, jinsi ya kujua price itaenda wapi, juu au chini baada ya muda fulani, ni kwa kusoma hiki kitu. Hiki kitu ndio inabidi ujifunze kukisoma. Hii chart ni nini? Hii mistari inamaanisha nini? Hii ni nini hapa chini? Indicators ni nini? Hizi indicators unaona hizi zote ni indicators. Hizi indicators zinamaanisha nini? Unachagua mwenyewe, unakuja kujifunza, uanze kuangalia indicator ipi inafanya kazi, indicator ipi inafanya kazi, indicator ipi inafanya kazi, mpaka mwenyewe unakuja kuisoma hiyo indicator, unaielewa, and then you make your very quick easy money. Ila sasa kuna strategy. Like hizi ndio tunaziita strategy. Ni strategy. Na ndio maana mtu akitaka ku brother na trade strategy, mtu anakuuliza unatumia strategy gani? Kwa hiyo strategy ndio hiyo strategy yako, yani ndio njia gani unayotumia ku trade. Njia gani wewe unatumia ku trade. So mtu akikuuliza strategy, unatumia strategy gani to trade, unaweza ukajibu strategy ndio nini tena? Kwa hiyo strategy mtu anakuwa anamaanisha kwamba ni njia gani wewe unatumia ku trade and make your entry, unaingilia wapi and then you make money. So that is what it is, what is strategy. So kujibu swali lako, kuongelea swali lako, hamna mtu aliuliza swali, jeez. So jinsi gani utakavyojua price market itapanda juu itashuka chini baada ya muda fulani ni kwa kusoma chart kama hii hapa hivi. Kujifunza kusoma hizi chart kama ukiamua kutumia online software kama hii hapa TradingView, au kama ukiamua kudownload MT4 na yenyewe ina chart kama hizi hizi, unaidownload, unafungua, unakuwa unasoma hizi chart, and then ukishasoma price, kama unasoma chart kama hii hapa, umeshaisoma, unaangalia vizuri, okay, ukajua okay, ikishakuwa hapa maybe kama RSI, kama hii chart ya RSI watu wanatumia sana. Hii indicator inatumika sana ni RSI na hii moving average. RSI tu kimstari ikiwa juu ya 60, juu ya 70, 80, watu wanafeel kwamba huwa yani kwa jinsi ilivyotengenezwa ni kwamba price itashuka chini. So unakuwa unasubiria tu price ikiwa juu, tutamake, unaona ilishuka chini, ilikuwa hapa na price ikawa hapa ika drop. Kama hapa ilikuwa chini na price ilikuwa hapa ikapanda juu. So that is how, hiyo ni strategy mojawapo ambayo nitaielezea baadaye. But basically ni kwamba jinsi ya kujua market itapanda juu itashuka chini ni kwa kusoma chart, kujifunza kusoma chart kama hizi. Ndio, this is how you make your very profitable trades. Kitu kingine ambacho naweza nikakushauri kwa kumalizia ni kwamba inabidi pia utumie YouTube. Tumia YouTube. YouTube is a very very good teacher. YouTube is very very good teacher for most of us. Hata mimi mwenyewe nimejifunza kutrade kwa kutumia YouTube only. YouTube only. Nimejifunza kutumia YouTube only. Njoo Google YouTube hapa afu trade, afu search kitu amazing sana. Search tu trading strategy. Tara. Yaani utakuta trading strategy nyingi sana watu wamezielezea hapa, trading strategy nyingi sana wamezielezea hapa, wamezielezea. So unapitia moja baada ya nyingine kuangalia ipi ni nzuri, ipi utaifaa, ipi inaonyesha. Au kitu kingine, kuna hizi indicators ambazo tunazitumia sana sana. Kuna hizi indicators ambazo zinatumika sana sana, moving average. Just ukija hapa YouTube, just search how to use moving Moving, how to use moving average. No, how to use RSI. Search how to use RSI, then you find it. Unakuta kuna watu wengi wamezielezea how to use RSI, how to use moving average. Umeona hizi video zote hizi zinaelezea how to use RSI indicator. Umeona? Kwa hiyo ni kitendo ambacho wewe mwenyewe ukiwa free mwenza umetulia weekend, ni pass through these videos na unaziangalia wameelezea vipi. Wamezielezea vizuri kabisa. Umeona? Wameelezea kama huyu hapa ameweka hapa hapa. Yaani ni wewe mwenyewe kuzisoma na kuzielewa. Huku ndo anakuelekeza vizuri how to jinsi ya kusoma hizi indicators, jinsi ya kutrade, au ukiamua kusearch hapo how to hizo trading strategies, search to binary options strategies. Binary option strategies. What the heck is that? Binary strategies. Binary option strategies. Kuna watu wameleta binary option strategies nyingi sana hapa, unaweza ziona, unaweza ukazisoma, ukaziangalia, ukadownload, ukaangalia watu wameelezea video binary option strategy nzuri. Then ukishaiona hiyo strategy alivyoielezea wewe unaanza kuifanyia practice na uangalie kama kweli inafanya kazi vizuri, inaleta kweli result nzuri. Na ukiona inafanya kazi na inaleta results nzuri sana, then unakuwa strategy yako unakuwa unaitumia. Then unaifanyia mazoezi mazoezi mazoezi. Baada ya hapo ukiona upo comfortable, then you unaweza ka deposit hela yako and you make your very quick easy money. Kwa hiyo kabla ya ku trade unabidi ujifunze jinsi ya kutrade. Baada ya kujifunza jinsi ya kutrade, unakajua jinsi gani unafanya vitu gani ili ku predict your price movement, then you make your own move, then you make your own quick money. Hiyo trade yetu kwaje? All right, we make another very good win over here. Dakika 45 zimefika and we are in the money. So that's how you make your very quick easy money trading binary options. Kitu kingine ambacho naweza nisema ni kwamba binary options ni it's like a business, sio kwamba ni kitu ambacho unaweza kusema eti you're just betting and kama kitu mchezo wa kubeti and all that. Hii sio mchezo wa kubeti. Ukisema mchezo wa kubeti humu, you're going to waste all your money. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kujifunza mwenyewe jinsi ya kutrade, kuuliza maswali kama kuna watu unajua wana trade binary options, unawauliza maswali wanaweza kusaidia and you make money, your own quick money. Na ukiwa tayari upo comfortable ku deposit hela na kuanza kutrade, cha muhimu ni kwamba wewe una uhakika kwamba strategy yako wewe umeshaielewa, wewe umejua kwamba unaweza kusoma hizi chart. Hizi chart ndio muhimu sana, jinsi ya kujifunza kusoma chart. Ukishaelewa jinsi ya kusoma hii chart, ndio unapoweza sasa ukawa una uwezo wa kutrade wewe mwenyewe na kuwa a very good trader. And you will be making very easy money trading binary options, kwa sababu ni njia rahisi sana kutengeneza hela. Wewe imagine kama sasa hivi hapa nimetrade hii dola 2, nimetrade mara moja hapa nisha win. Ilikuwa 600, nishatengeneza 601. Dola 1 tayari nishatengeneza in like sijui ndani ya dakika ngapi, ndani ya nusu saa nishatengeneza dola 1. So nikiamua ni trade nusu saa nusu saa nusu saa siku nzima naweza nikatengeneza dola 10 kwa dola moja moja hii tu. Nikiamua tu ni trade dola moja moja tu, alafu nika trade masaa 7, ninakwenda dola 7, kwa sababu kuna point point hapo zinaweza zikaongezeka, itakuwa dola 7, inaweza kuwa dola 8 au dola 9 au dola 10. So ni kitu ambacho hii binary options ni njia nzuri ya kutengeneza hela online kama tu ukiamua na kufanya mazoezi na kufanya mazoezi na kufanya mazoezi, and then you will make very good profit. Na inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuongezea kipato mwisho wa mwezi kama ukiwa na discipline. Kuna kitu tunaita money management. Ukiwa na discipline, money management yako kai manage vizuri, na unaweza kufanya, inaweza ikawa ni njia yako nzuri ya kutengenezea kipato na ku make very quick easy money. So that's how it is, that's what it is. Ngoja niishie hapa. Ngoja niishie hapa. I think you understood what is binary options. Kama hujaelewa what is binary options, feel free to comment and ask, very very ask, ask, ask. We are here to support. We are here to support? No, I'm here to support. Okay, we are here to support. Kwa sababu kuna watu kibao, nipo kwenye kuna magroup mengi sana watu wana trade binary options. So tunaweza tukasapotiana, tukaelekezana, tukaeleweshana and we make all money come true. Kisha make money, so unajua nini kinafuatia, you go and spend it out. Make money, spend money. Make money, spend money. Yeah, you make money then you spend money. Kwa sababu kisha make money, what next is you spend money. Buy those stuff which you want.
Kama unataka gari, nunua gari. Kama unataka kununua nyumba, nunua. Kama unataka kujenga, jenga nyumba. But kwa kifupi ni kwamba binary options it's amazing. Si, ni njia nzuri ya kutengeneza pesa online kama forex. Ni kama forex. Njia nzuri ya kutengeneza pesa online. You make your very quick more money and then life moves on. Life moves on, right? Life moves on. Okay. Thanks guys. Valmovick speaking out.